Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ba'd, ndugu Islam, naendelea na jalsa yetu hii ya kukujibuni maswali yenu kwa kadiri tunavyofahamu kutokana na maelezo ya wanavyuoni. Na leo swali la kwanza linasema, je, inafaa kubadilisha mali kwa mali kama mnakubaliana? Mfano nyumba kwa nyumba au kwa shamba NK. Jawabu ni kwamba kwa hakika hili swali ni swali lenye maelezo na ni swali refu sana na vipengele hivi na vile ambavyo kwamba vina khilafu na nini, lakini kwa ujumla ni kwamba kubadilishana mali kwa mali inakubalika, isipokuwa kwanza kuna vitu kama 6 au 7 hivi vimetajwa katika hadithi ya Mtume ambayo kwamba anasema adhahabu bidhahabi walfidda bilfidda watamr bitamr washair bishair walbur bilbur wazabib bizabib yadan biyad mithlan bimithl faman zada au istazada faqad arba. Na katika riwaya nyingine inaongezeka milhan wal milh bil milh. Mtume anasema kwamba dhahabu, kubadilisha dhahabu kwa dhahabu, fedha kwa fedha, tende kwa tende, shairi kwa shairi. Kuna shairi mika kama nini, kama ngano hivi na ngano kwa ngano na zabibu kwa zabibu. Basi kufanya hivyo lazima iwe mkono kwa mkono, mfano kwa mfano ule ule, kipimo kile, yani namna ile ile, sitazidi. Atakayezidisha kwa kutoa au kuzidisha kuchukua, basi huyo tayari ameleta riba. Atakayezidisha katoa au akataka ziada, basi huyo tayari ameshaleta riba. Kwa hivyo vitu hivi vilivyotajwa hapa mkibadilishana lazima viwe vile vile, kiwango kile kile. Kama nakwambia kuna vipengele vingi ambavyo kwamba wanatofautiana. Je, ni kiwango tu au ni sifa yake vile vile? Mambo mengi yanakhtalifiana na sababu zake. Je, ni kwa sababu ni kitu chenye kupimwa au kitu chenye kuliwa au yani khilafu nyingi, lakini kwanza tuanze hapo tu, huko kwingine tutakwenda tusiingie, maana tusije nikakubabaisha. Kwa hivyo ikiwa hivyo vitu ambavyo kama unazungumzia kubadilishana ni vitu kama hivi, basi sharti yake kwanza moja iwe hiyo. Simefahamiana mpaka hapo? Ikiwa unabadilishana dhahabu kwa dhahabu, kiwango kiwe kile kile, tena iwe mkono kwa mkono. Lakini wanavyuoni pia wanatuambia kwamba ikiwa vile vitu ni jinsi moja lakini ni aina ya tofauti, jinsi moja nakusudia wao, kama kwa mfano wanatoa mfano fedha na dhahabu. Umeita jinsi moja kwa sababu gani? Kwa sababu zote mbili zinatumika kama ni cash ya kununulia vitu, hasa zamani. Na leo ni cash, lakini yakuwa ni kule benki, sisi tunapo makaratasi. Kwa hivyo hivi ni jinsi moja, lakini aina tofauti. Dhahabu ni aina moja na fedha ni aina nyingine. Kwa hivyo vitu hivi inafaa vile vile unaweza ukauza vile vile, lakini sharti yake ile ile iwe mkono kwa mkono. Hivi unaweza kuuza hata kama kwa kuzidi, yani moja kimezidi, kimoja kimepungua. Kilo 1 ya dhahabu kwa kilo 5 za fedha au kwa kilo 10 za fedha. Umefahamu eh? Inaweza ukafanya hivyo ikazidisha, kwa sababu ni vitu ambavyo kwamba aina tofauti. Lakini ikiwa kuna kilichozidi, kuna farik ilichozidi, basi malipo ya kile kilichozidi pale pale iwe mkono kwa mkono. Sio nitakupa kesho. Ikipatikana nasi kesho kutwa na kesho, basi hiyo inakuwa tayari riba, haifai. Kwa hivyo tuje katika masala yako kama kuuza nyumba kwa nyumba, nyumba kwa shamba, haya yanafaa yote. Nyumba kwa nyumba haina mushkila, shamba kwa shamba haina mushkila, nyumba kwa shamba haina mushkila, nyumba kwa gari kwa gari haina mushkila, namna hivi. Lakini sharti yake ni hiyo hiyo. Umefahamiana? Kuna kitu ita riba al-fadl, hii kuna ina khilafu, lakini maulama wetu sasa wanafutwa wanatoa fatwa kwamba haifai kwa sababu ya hadithi ndio zimeonyesha hivyo. Ingawa katika jumhuri ya wanavyuoni kibadhi wa awali wengi walijuzisha riba hii kwa sababu ya riwaya Ibn Abbas, riba ya fadl yani. Lakini wanavyuoni sasa hivi wanaona kwamba riwaya zimethibitisha kwamba haifai hadithi. Kwa hivyo wanachukua kauli ya jumhuri ya umma Kwamba riba alfadhli pia haifai vile vile. Kwa hivyo kwa maana hiyo, ikiwa utauza shamba yako kwa nyumba na ikiwa kuna ziada, isiwekwe kesho ile ziada. Kwa mfano nyumba hii thamani yake ni 40,000 na shamba thamani yake ni 43,000. Kwa hivyo 3,000 zako akupe pale pale, sio aje kupe kesho kutwa, ndio sharti yake. Vinginevyo mnauza kitu kwa kitu tu, hakuna mushkila. Chukua gari na kuuzia gari yangu in exchange for what, unipe nyumba, basi mtauziana, hakuna mushkila. Kwa sababu kama ilivyosema katika hadithi kwamba idha ikhtalafa aljinsan fabi'u kaifa shi'tum, ikiwa jinsi mbili zimetofautiana basi mtauziana namna mnavyopenda. Kwa hivyo hii ndio jawabu ambayo kama inanibanikia kwa haraka haraka. Kuna kama nilivyokuambia, kuna vipengele vingi mno, hii masala ni refu kweli kweli yani. Lakini kwa haya nafikiri itakuwa imetosha. Aqulu ma qad sami'tumuh wa astaghfirullah alazim li wa lakum.